Maonesho ya kwanza mkiwa mmesimama kama wizara tegemezi, kwa maana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwanzo mlikuwa ndani ya Wizara ya Habari. Maonesho haya tangu yameanza tarehe 28 mpaka sasa hivi mmepokea wageni wangapi na hali ipoje hasa kwa ujumla?
Asante sana. Tangu tumeanza tumepokea takriban wageni 400 500 hivi, na ukumbuke leo ni siku ya pili, tuna siku nyingine 12 za kuendelea na maonesho. Ila nizungumze kwamba hamasa ni kubwa sana. Wanaingia raia kutoka nchi mbalimbali, wanaingia wageni kutoka sehemu mbalimbali za nchi, na vitu tunavyovionyesha ni vitu ambavyo baadhi hawajawahi kuviona. Kuna watoto hapa wanaona mchezo wa bao hapo nje, hawajaujua, hawajawahi kuuona. Kwa hiyo tunajaribu pia kukumbusha tamaduni zetu watu wazione. Kama ulivyosema, ni kwa mara ya kwanza tunashiriki kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tunayoyaonyesha ni hayo hayo ya utamaduni, sanaa na michezo. Tunaelimisha watu kuhusu tamaduni zetu, tunaelimisha watu kuhusu sanaa, kuhusu michezo na umuhimu wake kwa afya zetu na fursa zilizopo. Lakini vile vile tunatoa hiyo burudani watu waione. Tunaposema utamaduni, utamaduni ukoje? Mimi nikwambie kiukweli, kama kuna mtu yuko nyumbani ana stress zake, aje hapa, ataziondoa stress na ataburudika vile vile. Kwenye viwanja vya michezo tunapata maombi ya watu ambao wanataka wapewe eneo la ardhi waweze kujenga viwanja vya michezo, na sisi tunawakaribisha sana. Leo hii nimekuwa na mazungumzo na Rais Wallace Karia wa shirikisho la soka nchini, amenionyesha mipango yao na namna wanavyoshirikiana na sekta binafsi. Kwa mfano, amenieleza uwanja wa Karume pale jijini Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam pale ambapo ndio ofisi zao zipo, uwanja ule utavunjwa, unajengwa mwingine na inajengwa hoteli, ambapo ni utaratibu wa kushirikiana wao kama TFF pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo huo pia ni mfano mwingine, kutakuwa na ajira tangu katika hatua za ujenzi mpaka itakapokuwa imekamilika. Lakini vile vile sisi wenyewe kama unavyojua tumeomba kuwa wenyeji wa AFCON. AFCON itakuwa na uwekezaji wa aina yake. Serikali itafanya, lakini sekta binafsi pia itafanya, kwa sababu watakuja wageni takriban 200,000 katika kipindi cha mwezi mmoja. Leo hii tunaposema kwamba wanakuja wageni 200,000, pa kuwalaza hakuna. Tutahitajia mahoteli ya ziada na hoteli zilizopo pia zitahitajika kupanua huduma zao. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ina uwekezaji, inazo fursa, lakini vile vile kama unavyofahamu hivi vilabu sisi bado vilabu vyetu vinamilikiwa na Watanzania au ni vya mashirika na taasisi. Kwenye ligi yetu kuu ya soka vilabu vyote vina taasisi na mashirika yake na makampuni ya watu binafsi, kasoro vilabu vitatu: Yanga, Simba, Coastal Union, ambazo pia zinapata wadhamini. Huo pia ni aina ya uwekezaji ambao upo ndani ya michezo, kwa sababu uwekezaji wao wa matangazo unasaidia vilabu kujiendesha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara watumie michezo kutangaza biashara zao. Tunaona tayari tuna mwekezaji binafsi Azam ameanzisha timu na ana uwanja. Yanga juzi wametangaza kwamba na wenyewe wanajenga uwanja. Yote haya yanajenga ajira yana kwa kiasi kikubwa, watalipa kodi, watakuwa na mapato. Kwa hiyo nitoe wito kwa vilabu vingine pia vijitokeze kujenga viwanja vyao, lakini pia katika michezo mingine. Na tunapata watu wengi ambao wana hamasa. Kwa mfano tunazungumza na watu fulani kwa ajili ya kujenga uwanja wa skateboarding. Tunajua kwamba watu wa basketball na wenyewe wana hamasa kubwa katika uendelezaji wa miundombinu. Kwa hiyo fursa bado zipo kwa kiasi kikubwa, hasa hasa katika dhana hii ya uwekezaji. Na sisi kauli mbiu yetu, ukichukua hiyo kauli mbiu kubwa, tunasema kwamba sanaa, utamaduni na burudani na michezo ni fursa. Watu waje wajirasimishe, watambulike, walipe kodi, serikali watambue, ijue namna ya kuwasaidia. Katika moja ya taasisi hapa ni taasisi ya mfuko wa utamaduni. Mfuko wa utamaduni wenyewe unachokifanya ni kutoa mikopo, kutoa elimu na kutoa ruzuku. Wewe una jambo lako, labda wewe umechoka kufanya kazi TBC, sasa unataka tutengeneze filamu, utaenda kwenye mfuko pale, tutakupa milioni 40, 50, alafu ukafanye wazo lako. Kwa hiyo tunafanya sisi kazi yetu kwenye wizara pia tunatimiza ndoto za wasanii wetu. Tumekwisha toa mikopo ya bilioni 1 na milioni 77, na mwishoni mwa mwezi huu tutatoa bilioni 1.4. Na tunazungumza pia na wadau kutoka ughaibuni, nje Saudi Arabia. Yuko mtu ambaye amejitokeza anataka kuchangia naye dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2 takriban na milioni 400 300 hivi, ambazo naye anataka pia asaidie vijana. Hizi ambazo nimekutajia, Bilioni 1 tuliotoa imetoa takriban ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja takriban 40,000. Tukitoa hiyo 1.4 maanake tutakuwa na ajira nyingi zaidi. Ikija hiyo bilioni 2.4 tunakusudia, tunatarajia, tumehesabu yetu tuliopiga jumla kutakuwa na ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kama 300,000 hivi. Kwa hiyo michezo, burudani, sanaa na utamaduni ni fursa kwa uchumi. Fedha mikopo tulioitoa hiyo bilioni 1 na milioni 77 imetoka kwa watu mmoja mmoja 43 na vikundi viwili, na ni mikoa zaidi ya 10 ambayo imetoa watu wa namna hiyo, na bado nataka tufike mikoani pia. Mfuko bado unaendelea kujitanua, na ajira za moja kwa moja ambazo zimetoka ni takriban 40,000 na kitu, na tunatarajia baada ya hizi bilioni 1.4 na zile bilioni 2.4 ambazo zitakuja kutoka ughaibuni kwa maana ya mchango wa kwenye mfuko, tunakusudia itaweza kufika ajira 400,000 ambazo zitakuwa zimetolewa na mfuko.
Okay, kumekuwa na kilio cha wasanii hususan wa utumbuizaji cha muda mrefu wakililia wawe na arena yao, kwa maana badala ya kwenda katika viwanja kama Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru, ambapo baadaye kumekuwa na malalamiko kwamba wanaharibu miundombinu pale. Walikuwa wanaomba serikali iwatengenezee arena kwa ajili ya performance. Hili mnalichukuliaje?
Watulie, mazuri yanakuja. Hivi sasa tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais ametupa eneo Kawe pale ambapo ilikuwa Tanganyika Packers zamani, tuna ekari 12. Tumepewa eneo Dodoma la zaidi ya ekari 100, na zote hizo tumeshapata mshauri mwelekezi, yani consultant, anakamilisha taratibu ili tuweze kumuengage rasmi au kumchukua rasmi, na baada ya kumaliza kazi yake tutatangaza zabuni, ambayo zabuni hiyo ndio itapelekea kwenye kujenga. Lakini ni mradi ambao wizara imekwisha usajili kiserikali. Lazima mradi wako uusajili kama mradi katika Wizara ya Fedha, umekwisha sajiliwa na namba unayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuko kwenye fursa au nafasi ya kuomba fedha, na hivi karibuni sisi kama wizara tumepitisha mpango wa manunuzi ya mwaka, imo hiyo sehemu ya arena kama moja ya mambo ambayo wizara itafanya mwaka huu. Nadhani ni kuahidi kwamba tutachukua waandishi wa habari sio muda mrefu, mwende mkaone eneo, kwa sababu hata ile fikra ipo tayari, yani itakuwaje ipo tayari, na watu wengi wanajitokeza kutaka kufanya kazi nasi katika eneo hilo. Kwa hiyo kama ninavyosema, watulie, mazuri yanakuja kwenye eneo hilo.